Amekwenda vizuri
Sasa hivi siwezi kuongea.
Lakini mambo yameenda sawa.
Tumesikiliza shauri, kila upande umepata haki ya kuongea, na kwa sasa imebaki ni maamuzi ya kamati tusubiri.
Mchakato umeuonaje?
Kawaida, unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea.
Simu hiyo, simu hiyo.
ambazo zimefanyika.
Okay, ukizungumzia sakata hili, uliomba shauri lirudiwe ama kusikilizwa tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi hapa tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa.
Tulisikia uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Tusubiri majibu ya
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hii?
Ugumu
Mara ya kwanza, mara ya pili.
Huyu alikaa mbele basi.
Hilo siwezi kuongelea kwa sasa hivi, na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Na nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri?
Nimeona hapo yuko na mama yake. Asante.
Asante.
Ya mawakili wa pande zote mbili, lakini sio tu mawakili
Wakili Simon L. Mtine pamoja na viongozi wengine wakiwa kutoka katika shirikisho la ofisi. Unamwona hapo ni Andrew Mtine, mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africa na Patrick Simon, mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africa, wakiwa na shughuli ndogo ndogo, wakiwa na mahojiano madogo madogo baada ya kumaliza kikao hiki ama shughuli hii dhidi ya kesi ya Feisal Salum na Dar es Salaam Young Africa.